Haleluya, namshukuru tena Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo ametupa. And it is such a privilege kwa nafasi ambayo ametupa wasichana ya kuendelea kujifunza. Na kwa kweli tumemuona Mungu sana within the first 2 days. Tumemuona sana Mungu, nimepokea a lot of testimonies. Oh my God. Nyingine mpaka hata kuposti nashindwa kwa sababu zimekuwa ni nyingi sana, lakini tunamtukuza sana Mungu kwa ajili ya kitu ambacho amekifanya. Sasa leo ni siku yetu nyingine ya tatu, na popote unaponisikiliza, kama umesikiliza mafundisho yale mengine yaliyotangulia, basi jua hili ni somo jingine, na tuko kwenye siku yetu ya tatu ya mfululizo wa masomo ya kichwa kinachosema jinsi ya kufanikiwa kwenye mahusiano. Na sasa kuna kitu kingine ambacho Roho Mtakatifu ameniongoza kukiongelea siku hii ya leo, ambacho pia kimekuwa ni moja kati ya makosa mengi sana ambayo yanatokea kwenye mahusiano mbalimbali, na wasichana wengi wamekuwa hawayatilii maanani. Na leo nataka tuangalie kipengele ambacho kina kichwa kinachosema, ambao tuseme ni subheading, fanyia kazi taa nyekundu zinazowaka ndani yako. Ninarudia, fanyia kazi taa nyekundu zinazowaka ndani yako. Sio zinazowaka ndani ya mtu mwingine au zinazowaka kwa mtu mwingine, no. I'm talking about wewe mwenyewe. Ninaposema fanyia kazi taa nyekundu zinazowaka ndani yako, manake nini? Taa nyekundu manake ni aina ya hatari ambayo inakuwa ndani ya moyo wako. Taa nyekundu manake ni kile kitu ambacho wewe unakiona kinaweza kugeuka kuwa kikwazo baadaye. Taa nyekundu ni ule wewe kuona uhalisia wa kwamba no, this is not right. Taa nyekundu ni uwezo wa wewe kutranslate mambo kwenye uhalisia wake, ukajua kwamba kuna kitu ambacho hakiko nini, hakiko sawa. Kwa nini naposema fanyia kazi taa nyekundu zinazowaka? Kwa kusema mwanzo kabisa ni kwamba katika kila moyo wa msichana, awe yuko kwenye mahusiano hatua ya kwanza, au kwenye moyo wa mwanamke yoyote, awe yupo kwenye mahusiano au hayupo kwenye mahusiano, kila mwanamke huwa ana muda ambao ana detect something is not right somewhere, lakini unakuwa unaona ni kitu cha nini cha kawaida. Sasa ile kutokutii kwako au kutokufanyia kazi ile taa nyekundu ambayo imewaka ndio kinachokuletea shida na unashindwa kufanikiwa kwenye hayo mahusiano. Kuna vipengele ambavyo nataka tuviangalie ni vya msingi, na Roho Mtakatifu amenisemesha kuvisema sana, ambavyo ni sehemu kati ambazo huwa anawasha taa nyekundu mara kwa mara, lakini watu wengi sana hawatilii nini? Hawatilii maanani. Kipengele namba 1, taa nyekundu juu ya huyo mtu anayeonyesha anakupenda. Kuna mtu anakuja kwenye maisha yako na ana declare interest zake kwako, lakini ndani yako wewe unasikia nini? Men knows we love words. Men knows we love maua and all those kind of stuff. Kwa hiyo yeye kukwambia anakupenda na kukuahidi anakupenda au anataka akuoe sio tatizo. Shida au ufahamu mkubwa unaongezeka kwenye wewe unataka kitu gani. What do you see? Oh my God, I hope somebody's getting this. Wewe ndani yako unasikia nini? Ukisoma kwenye Mithali 23 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia huyo mtu anayeona kwenye nafsi yake. Twende na hii maana ambayo nataka nikueleweshe leo. Anasema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Huyo mtu yuko hivyo nje kwa sababu ndicho anachoona kwenye nafsi yake. Anakuambia, akuambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake haupo pamoja nawe. Listen to me. Roho Mtakatifu anakuonesha kitu ambacho inawezekana kimekwama kwenye mahusiano yako. Huyo mtu amekuja amekusemesha maneno. Neno la Mungu hapa linasema anaweza akakwambia kula, anaweza akakwambia kunywa, lakini moyo wake hauko pamoja na wewe. Kwa hiyo ishara ya kujua moyo wa huyo mwanaume ni uongo umejaa ndani yake, sio kwa huyo mwanaume kukunyima kula, sio kwa huyo mwanaume kukunyima kunywa. Ndivyo Biblia inavyotuambia. Anakwambia, atakwambia kula, kunywa, lakini moyo wake haui pamoja nawe.
Kwa hiyo mwanaume kuspend on you sio guarantee ya kwamba amekupa moyo wake. Oh my God. Mwanaume kukueleza how much anaweza akakupa mavitu, how much atakupeleka kwenye expensive vacations, how much atakubariki sio na mavitu aina gani, sio guarantee amekupa moyo. Sasa unaweza ukakaa kwenye mahusiano ambayo yana hivyo vitu vyote, anakupa chakula, anakupa vinywaji, anakupa zawadi na anakuambia kula, no problem, just eat. You know how men talks. Ndio maana huu mstari ambao Mungu alikuwa anataka tuelewe. Lakini issue sio hiyo. Manake kwa kufanya kwake vyote hivyo hakukufanyi wewe uignore kile unachokisikia ndani. Anaweza akaja mtu na kuonekana ni extremely perfect. He is your perfect match, lakini shida ikawa sio perfect match tena. Wewe ndani yako unasikia nini? Wasichana wengi sana hapo ndo wamefanya maamuzi ambayo sio sahihi. Anaona pesa, anaona outings, anaona dates, anaona movies, anaona all those kind ya flesh ambayo yani mambo yote ambayo anaweza akafanyika mwilini akamfresh. Ndani yake hana pumziko, ndani yake hana furaha, ndani yake hana utulivu. Vitu vyote hivyo ni taa nyekundu ambayo Roho Mtakatifu anakuashia. Anakuambia mwanangu, unachokiona sio halisi. Huyo mtu anakuambia kula, anakuambia kunywa, lakini moyo wake haupo na wewe. Mwanangu, kuna sehemu haiko sawa. Anakudanganya kwamba atakuoa, amekuja mpaka kwenu. Huyu sio muoaji, anasubiri tu ufanye naye uzinzi akuache. Mwanangu, huyu anakuambia wewe ule na unywe kwa sababu kuna vitu anataka kwako. Do you know men can invest on you so that they can benefit from you? Mwanaume anaweza akajua wewe una access ya connection na ukashangaa ukafikiri anakupenda. This is what it means by kula na kunywa. These are datings. Ukasema, ah, this guy loves me. Ah, this guy will never cheat on me. No, na kumbe moyo wake haupo, anasubiri tu umpe connection, then you will see what happens. Nataka uwe makini kuanzia leo. Stop ignoring. Acha kuona vitu vya mwilini ni majibu ya vitu ambavyo umevipata. No. Moyo, Roho Mtakatifu aseme na wewe. Roho Mtakatifu akwambie kile unachosikia ndani ni halisi. Neno la Mungu linasema, mpenzi, ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Roho yako inataka nini? Imeona nini? Kufanikiwa kwa roho yako kwanza ndio kufanikiwa kwa mahusiano yako. I hope somebody got this. Sawa. Hiyo tumeongelea ni taa nyekundu ya kwanza. Lakini taa nyingine nyekundu ya pili ambayo ikiwaka unatakiwa kuwa makini ni taa nyekundu juu ya tabia za huyo mtu. Taa nyekundu juu ya tabia za huyo mtu. Kumbuka nimekuambia, kumbuka kufanyia kazi. Unapoona hizi taa zinawaka, fanyia kazi. Fanyia kazi, usiignore. Neno la Mungu linasema kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 33, msidanganyike. Manake ukiona Roho Mtakatifu anasema msidanganyike, manake watu wanafanya nini? Wanadanganyika. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Manake don't be deceived kwamba unakaa na mtu anayevuta bangi halafu wewe unasema sitavuta bangi. Listen to me, kuna short term effect na long term effect na generational effect. Narudia tena, kuna short term effect, long term effect na generational effect. Unaweza ukawa umekaa na mtu mwenye tabia ya uongo na wewe usielewe ulichukua wapi uongo, kumbe umeubeba kwake. You are becoming an expert in lying. Yaani kwenye kusema uongo you are becoming a champion. Tuna mifano ya watu wengi sana worldwide ambao walikuwa hawavuti madawa ya kulevya kwa sababu ya tabia mbaya ya huyo mtu, na huyo mwingine ameanza. Sasa taa nyekundu huwa inawakaje? Mungu ataanza kuruhusu uanze kuona incidents za tabia za huyo mtu, halafu ukishaziona ndani yako unaanza kuona hutaweza kuzibeba. Kuna aina ya tabia ambazo utamuona nazo spouse wako kama unaye, au huyo mwanaume anayekuja, Ukiziona ndani yako you will not lose it. Yani bado utakuwa na utulivu ndani ya kwamba no, I can carry this. Na unajua haujidanganyi. Ndio maana neno la Mungu linaweza kusema msifanye nini? Msidanganyike. Utajuaje kama sio deception? Amani ya Kristo. As much as anaweza akawa na tabia ambazo ni disturbing, sio lazima ziwe mbaya. Mwingine anaweza kuwa mbaili tu na ukaweza kukaa naye, lakini kuna mwingine anakuwa mbaili na Roho Mtakatifu anakuonya kabisa, mwanangu, huyu baba ni mbaili mno, hutaweza. Una ignore, una ignore. Baadaye sio tu kwamba anakuambukiza wewe, lakini ile tabia inakuja inakuaffect. Mmeingia mpaka kwenye uchumba, hawezi kukusaidia kitu chochote. Mwingine ni msengenyaji, mwingine ni mchoyo, na Roho Mtakatifu anakualert mapema with what you are carrying for the kingdom. You cannot have such person. Imagine umepewa huduma na upate mwanaume ambaye ana wivu uliopitiliza. You will never work in ministry. Kwa sababu kwenye huduma you have to get a lot of people. You are for everybody. You are not for few people. Imagine you are a banker na unapata mwanaume ambaye ana wivu uliopitiliza. Kwanza you can't pick phone calls all the time. Lakini kitu kingine cha pili, sio tu you can't pick phone calls, unaonana na watu wa kila aina. Kama ana inferiority, That is trouble. That is maximum trouble. Yani linakuwa ni tatizo kubwa sana. Sasa hicho ni kitu ambacho you cannot ignore. Wengi tuna ignore, unasema I will change him. You can never change a man. Get this today, sweetheart. Mwanaume anabadilishwa na Mungu, habadilishwi na mwanadamu. Mwanaume Mungu ndo anayeamua kumbadilisha na yeye ndo anayeamua kubadilika. Ukiona kuna vitu vingine ambavyo habadiliki, neema ya Kristo itaamua kukubeba kwenye hilo. Lakini kabla tujaiongelea neema, Roho Mtakatifu amekwambia nini? Yeye ndo aliyekuumba wewe. Yeye ndo anajua capacity yako ya kubeba. Unaweza kuta kila wakati anakualert, huyu mwanaume hawezi, huyu mwanaume anakunywa sana pombe, atakutesa. Don't ignore, fanyia kazi. Fanyia kazi hilo jambo, usilichukulie juu juu. Twende kitu cha tatu ambacho waga kinawasha taa nyekundu. Taa nyekundu juu ya nguvu za giza zinazosumbua tangu umetangaza mahusiano hayo au umewaza mahusiano hayo. Listen to me very careful. Au mtu huyu amekufuata ili muanze mahusiano. Taa nyekundu nyingine unayotakiwa kuifanyia kazi ni juu ya nguvu za giza zinazokusumbua tangu umetangaza mahusiano hayo au umewaza mahusiano hayo au mtu huyo amekufuata ili muanze mahusiano. Kama kuna vitu ambavyo shetani huwa anafanya na anaanza kukuattack mapema, ni pale unapoanza kutangaza mahusiano yako kwamba I'm seeing somebody. Of course, kuna times zinafika people will have to know. Lakini the moment unaanza kusema out of pride, you are inviting devil in your relationship. Now it will become watu watatu, mahusiano ya watu wawili. Yani shetani anasubiri ukianza kuona huyo mwanaume anakusogelea na usiku unaanza kuota majini mahaba, majini mahaba, sikiliza ndani yako. Hii attack imekuja kwa sababu gani na haikuwepo? Ninavyoongea Brahande Keskadabashia Reprota Kabade, ninamuona msichana ambaye uliingia kwenye mahusiano na huyo kijana na usiku ukaanza kuota ndoto za nyoka. And it has never been the same. Umekuwa sleepless. You can't sleep. Yani unapata tabu unapoingia usiku na hujui shida ni nini. Kipenzi, uko kwenye mahusiano yasiyo sahihi, ambayo hayo mahusiano mlango wake mkubwa ni nguvu za giza. Ndio maana unapata hizo challenge ambazo unafanya nini, unazipata. Neno la Mungu linasema kwenye John 10:10, shetani haji, mwivi haji, ila aibe, achinje na kuharibu. Unapoona mwanaume ameanza kukufata Na hata haujamkubalia umeanza kupata ataki ya nguvu za giza. Roho Mtakatifu anakuonesha taa nyekundu. This guy is loaded. Not with money, but with demons. Be very careful. This guy is loaded. This guy anaweza akakuingiza kwenye matatizo. Ngoja nikwambie kitu, sio kila kitu unaweza ukakisolve kwa kusema nitampeleka kwenye maombi. Sometimes kuna watu wengine ni agents. Wengine ni agents kabisa na wametumwa na nguvu za giza. Wewe umecarry purpose. What makes you think devil will not want to enter your body? Yeye analeta watu wake, wakikusogelea wanakuaffect. Ni kama upite sehemu ambayo labda wanapuliza dawa, automatically utakapotoka hilo eneo utanukia kama hiyo dawa ya hapo. Hauwezi ukakaa karibu na mkaka ambaye yuko possessed na wewe usiwe possessed. Hizo ni tabia na zinaambukizika. Hizo ni roho na zinaambukizika. Hizo nguvu za giza unazoziona, kuna wengine ambao wako ndani ya mahusiano ndo wanaziona hizo nguvu za giza na wana ignore. Anaota ma spiritual husband, ana ignore. Anaota ndoto za nyoka, ana ignore. Roho Mtakatifu anajaribu kukuonesha this is the reason kwa nini hausogei. Sio necessarily mwanaume ana shida. Nimeingia kwenye segment nyingine ya pili. Anakuonesha wewe. So many people ukiwauliza why, what are you dreaming, atakwambia ninaota nalala na wanaume, ninaota nalala na watu nisiowajua, ninaota nalala na mzazi wangu, all those kind of stuff. Nini kinatokea? Anakuonesha wewe ya kwamba humu ndani kwenye mahusiano ulionayo kuna tatizo kwenye ulimwengu wa roho. Kuna vitu vikubwa vitatu ambavyo shetani mara nyingi huwa anavitumia mtu akiingia tu kwenye mahusiano. Cha kwanza, majini mahaba. Ile hali ambayo unaota unafanya tendo la ndoa na mtu mwingine. Wengine wanaingiliwa kinguvu, wengine wanaingiliwa kwenye ndoto, wengine wanakuwa wako macho kabisa, wengine ni roho za wanyama zinakuja zinawavamia, lakini bottom line zinalala nao. Kwa nini shetani aache watu wote aje achague kufanya hilo tendo na wewe? Kuna kitu anapanda ndani yako. Tendo la ndoa limekusudiwa kuachia mbegu kwa mwanamke ndani. Ana plant kitu ndani yako. Ndio maana tangu uanze kuota hizo ndoto, uchumi umeporomoka, maisha yamekuwa magumu, lakini Mungu alikuonesha akakupa alert ya kwamba I need you to know this is a problem, work on this one. Lakini kitu kingine cha pili, ukiacha majini mahaba ya kwamba yanakuletea shida kwenye uchumi, kwenye biashara, yanaua affection. Unaweza ukaanza mahusiano na mtu, ghafla unamwona yule mtu humtaki tena. Ndo wale unashangaa mwanaume alikuwepo hapo, lakini ghafla huyo mwanaume ameondoka. Au mwanaume alikuja mpaka nyumbani, ghafla huyo mwanaume harudi tena. Huyo mwanaume alikuwa anaonyesha anakupenda, baada ya muda hakupendi tena. Wengine mwanaume mnapanga muonane naye, labda you go for a date, kabla hamjatoka hata kusema basi muende hata fellowship pamoja, usiku wake unaota mtu amekuja amekuingilia. Kesho yake yule mwanaume hatokei tena. Nataka uelewe ya kwamba utakapoanza kuona hizi ndoto au kama umekuwa na shida ya hizi ndoto, hiyo ni red alert. Lakini ndoto namna nyingine ya pili ambayo shetani waga anaitumia sana kwa ajili ya nguvu za giza kuingia kwenye miili ya watoto au nguvu za giza kukaa kwenye miili ya watoto wa Mungu wa kike, ambao sisemi kwamba wanaume huwa iwatokei, no, huwa inatokea, ambao Mungu amekusudia kufanya kitu kwenye mahusiano yao ni kupitia pornography na masturbation. This has been a huge problem. Na nilikuwa naangalia kwenye Biblia nikakumbuka kipindi kile ambacho kipindi cha Nuhu ambapo watoto wake walimchungulia. Those kids were cursed. Manake waliuona uchi wa baba yao. Sasa wewe hebu jiulize, shetani amekufanya uone sehemu zilizo wazi za watu wangapi kwa pornography na masturbation? Na maana yake kama ni hivyo, hicho sio kitu ambacho ni cha kawaida. Hiyo feeling unayoipata na hiyo starehe unayoitaka, it's not a normal one. Pornography ni tatizo, ni kifungo, kwa sababu inaua affection, inakutoa kwenye mahusiano. Ndio maana unashangaa, kama nimekupa mifano ya mwanzoni, this guy was interested in me, what happened along the way? Porn happened, masturbation happened.
Na ni vitu ambavyo watu wengi hawavikemei, lakini this time tunaanza kuviweka wazi ili ujue kwamba hata na hili bado ni nini, ni tatizo. Lakini cha tatu, roho ya uzinzi. Imefikia sehemu watu wanaona ni kawaida kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. No, please. The fact that everybody is doing it, it doesn't make it right. Na nimekwambia ni roho ili ujue kwamba Mungu anaweza kukufungua na usifanye hivyo tena. Neno la Mungu linasema kwenye Mithali 6 mstari wa 32 ya kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa. Sasa nimeelezea sana swala la roho ya uzinzi na nimeelezea kwa undani zaidi jinsi ambavyo sehemu za mwanamke private parts kwake ni mlango. Nenda katafute somo la private parts kwenye shule ya uzazi. Ila roho ya uzinzi inapokuja kwanza inaondoa akili. Inaondoa akili, baada ya hapo inaua mwili mzima. Sasa ni lazima ujue ya kwamba unapoona wewe ni mzinzi uliyepitiliza na unashindwa kuacha, unapoona wewe ni mzinzi mdogo mdogo na unashindwa kuacha, unapoona wewe ni ule mzinzi ambaye unaenda kwa kiwango kidonyo na unaona ni sawa, I want to tell you sio sawa. Na hayo mahusiano hayawezi kusogea mbele kwa sababu mnakuwa ni watu wawili msiokuwa na akili. Ndio neno la Mungu linavyosema kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa. Sasa kama anaizini hana akili, huyo mwanamke mwenyewe ana nini ndani? Sasa vitu vyote hivyo ukiviangalia unajua hili ni tatizo kubwa sana ambalo linahitaji kusoviwa. Nimemshangaa sana Mungu ambavyo ameniambia tutafanya maombi siku ya kesho ya mwisho. Oh my goodness. Tutakuwa na segment asubuhi mpaka jioni. It will be deliverance after deliverance. Mungu atafanya sana sana sana, amna ambacho ataacha. Na akaniagiza nikuambie kitu kingine. Ukiona kitu gani kingine unataka kikusaidie kusogea, na ukiona Mungu ameongea habari ya deliverance amemaliza. Kitu kingine sio tu kufanyia kazi taa nyekundu ambayo tutaenda kuifanyia kazi kwenye maombezi, tutaomba hapa kinyume na kila taa nyekundu iliyowahi kuwaka. Lakini unatakiwa kuwa na favor. Do you want a successful relationship? Favor. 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 Favor works magic. Yani, kibali ni cha muhimu kwenye mahusiano kuliko kitu chochote. Ukishafunguliwa, hichi ndo kitu Mungu anasema ni kuombee kibali. Ukimwangalia Esther, haumuoni Esther anashinda kuwa mke wa mfalme kwa sababu alikuwa anajua kupigana. That was a war, it was a competition ya kuingia kwenye ndoa. Lakini unamuona anashinda na vitu vikubwa viwili ambavyo nataka tuviangalie. Hivyo vitu vilivyomshindia Esther ndo vitu vitakavyokushindia wewe, ukivifanyia kazi vitakuingiza kwenye ndoa. Cha kwanza, heshima aliyompa kiongozi. Soma na mimi Esther 2 mstari wa 15. Hata ilipowadia zamu ya Esther binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake, ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai, msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyo Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Unamuona Esther anafata alichoambiwa. Heshima aliyompa kiongozi ndio iliyompa ndoa. Huyu dada Esther unamuona akiwa anaelekezwa vitu. Neno la Mungu linasema hakutaka chochote zaidi ya alichoagizwa kukifanya. Mungu ametupa siku tatu na leo ni siku yetu ya mafundisho ya mwisho.
Na amekueleza kwenye somo la leo, fanyia kazi taa inayowaka. Rudi kwake kamuulize, Baba, ninafanya nini kuhusu hili? Ninakimbia au ninaomba? Amazingly, utasema no, hizo taa ni kitu cha kawaida. Kama haufanyi kazi, haumpi heshima mtu ambaye Mungu amemuinua kwako, what do you expect God will do to you? Ukiangalia story ya Esther, hata huyo Esther alimheshimu hadi yule Naamani aliyekuja kunyongwa. Alimheshimu Naamani, hakumuita, hakuacha kumuita, alimuita naye akaja akanywa. Lakini the same same day hakusema neno lolote kwa mfalme. The next day ndo unamuona anaongea. This lady knew how to honor people. Wewe umejaa matusi, umejaa dharau, umejaa attitudes, unaelekezwa vitu haufanyi, haumpi heshima kiongozi wako, and you expect favor kutoka kwa huyo kiongozi. Haiwezekani. Favor goes to those people ambao wanataka kweli kuona, lakini sote wanataka kuona favor, wana heshima juu ya viongozi wao. Kitu cha pili ambacho kilimpa huyu favor, kibali alichopata mbele ya mume wake. Neema na kibali, grace and favor. Ukisoma Esther 2:17 anasema mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote. Imagine there were so many of them, kama 499. Naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Mungu anakusudia wewe uwe nani? Uwe malkia kwenye kasri ya mumeo. Lakini kuna vitu ambavyo ni vya lazima. Lazima ushughulike na kila anachokisema, na mwisho lazima uwe na kibali. Mungu aliwafanya wana wa Israeli wawape, wapewe vitu na Wamisri only because they showed up and they were favored. Favor comes your way, especially when it's your season. Favor comes your way as a result of mercy. Ukiwa na muda kasome Zaburi 102 mstari wa 13. Utaona kitu ninachokwambia. Lakini wewe kama msichana ulimpa heshima nani ambaye alikuwa anakuongoza? Nani ulimpa heshima? Kwa sababu kwa kuanza kwako kuwa na heshima ndio utafungua milango ya kitu ambacho unatamani kukiona kinatokea kwenye maisha yako. Tumekuwa na siku tatu za kujifunza vitu vingi sana. Na hivyo ndio vitu ambavyo Roho Mtakatifu alivisema. Kuna watu ambao hamuhitaji deliverance, Mungu alishawafungua. Unahitaji favor. Kesho tutakuwa na maombi ya aina hizo mbili. Moja, kufuta red light zote na nguvu za giza. Mbili, favor. Favor. We will not joke about it. Kuna sehemu zingine tutahitaji tu Mungu afanye kitu ambacho amekusudia kukifanya. Aonekane na mkono wake. Anaonekanaje kama haujaenda kumlilia ukamwomba kibali? Lazima tuende mbele zake tukamwambie Mungu, kile kitu ulifanya kwa Esther fanya na kwetu pia. Tuko tayari kutii viongozi wetu. Tuko tayari kabisa. Tuko tayari kuona kile unachoambia watusaidie tunakifanya Baba. Mungu anapoanza kuona umejitia ufahamu na umeamua kufanya sawa na neno lake, he will never disappoint you. He rewards those people ambao wanatii kile anachoambia wakifanya. Kwa hiyo nataka nikutie moyo ya kwamba tutakapomaliza haya maombi, things will never be the same. Actually sikutii moyo, ninakueleza uhalisia kwamba huu ndio uhalisia, hichi ndicho kitakachotokea. Favor will be upon you. Hamna mtu yoyote ambaye atakutazama na hata kufavor. No, it will never happen. It will never happen. From today haitakaitokea. Utashangaa namna ambavyo hatua zako kwenye mahusiano zitakuwa ni kubwa kuliko mwanzoni. Namna ambavyo zilikuwa zina Zinaonekana hautafika pazuri, lakini sasa Mungu atanyosha na utafika pazuri. Mungu akubariki sana sana sana, na tujiandae pia kwa maombi kwa ajili ya siku ya kesho. Mimi naitwa Mocky Abraham Konoki. You can dial my number 0717 047 067. Lakini kwenye Instagram pia napatikana kama Minister Mocky pamoja na kwenye YouTube channel. Ninakupenda sana. Mungu akubariki sana, and this will be a success in Jesus' mighty name. Amen.